Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza aliyemwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwa mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya 7 ya mwezi Oktoba, mwezi ambao ni mwezi wa Mama Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu. Katika Injili ya leo tumesikia mama akitajwa tena harusini, kwenye furaha, kwenye shangwe, kwenye mkusanyiko wa watu wengi wanaofahamiana na wale wasiofahamiana. Mama na Yesu walikuwepo. Leo tunapofanya misa takatifu katika mwezi huu wa Bikira Maria, tulichukue hili sio kama geni, lakini kama la kutukumbusha kwamba katika familia zetu, katika furaha zetu, katika mafanikio yetu, sherti pia Yesu na mama yake wawepo. Katika mafanikio yetu, katika kushinda kwetu, sherti pia tushinde tukiwa ndani ya kanisa. Uwepo wa mitume Uliotajwa haukutajwa tu kwa bahati mbaya, maana wengi tunaposoma Injili hii tunakumbuka tu, unajua, muujiza wa Kana, Yesu kubadilisha maji kuwa divai. Lakini zaidi ya hayo kuna mambo mengine pia ambayo yametajwa kwamba furaha zetu tuzifanye ndani ya kanisa. Yesu alikuwepo, Mama Bikira Maria ambaye ni mama wa kanisa, ambao uwepo wetu, uwepo wake unaashiria uwepo wa kanisa, ambaye ni mama na mwalimu walikuwapo. Lakini pia viongozi wa kanisa, wale mitume 12 ambao Yesu kabla ya kuwateua aliwateua kwa mahangaiko makubwa mno, maana alikesha usiku mzima akiwa na sali. Baada ya sala ndiyo akaanza kuwachagua, kuwateua hao mitume 12. Hao nao walikuwepo katika furaha zao, sio sisi, lakini ni wao, na wanaweza kuwa ni wengi ambao katika mafanikio hawataki Yesu awepo. Wanafanya kama sala ile ambayo Augustino akiwa bado hajaokolewa, kabla hajaambiwa twa usome, alikuwa akisali, E Mungu, geuka kushoto ili mimi nifanye mambo yangu ya kulia, weka pamba kwenye masikio ili yale nitakayoyanena wewe usiyasikie. Katika kile ambacho tunakifanya cha furaha, cha mafanikio, tukifanye ndani ya kanisa, katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Yesu, katika uwepo wa Mama Bikira Maria, katika uwepo wa kanisa. Tunawapongeza wale ambao mnapotaka kufanya jambo kama siku za harusi kwa mfano, watu wanafanya send off, kwamba familia inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa binti yao kufikia muda wa kuolewa na kupata pia mchumba wa kumuoa. Mwaka jana mahali fulani nilisikia kitu cha ajabu. Kulikuwa na familia ambayo ilikuwa na mtoto wao wa kiume, walifanya misa tena Kigoma huku, kama kuna walioalikwa basi mtakuwa mnakumbuka. Walifanya misa, sasa sio kama ilikuwa ni send off ya mwanaume, lakini walifanya misa ya shukrani kwa sababu ya kijana wao ambaye alikuwa anafunga ndoa kesho. Kwa kweli walifanya kibiblia. Maana hata kama mnakumbuka masomo ya jana, somo la Injili na somo la kwanza ilikuwa nasema mtu mume atamwaga mama yake na baba yake na familia yake, ataambatana na mkewe. Kwa hiyo tangazo la send off lilifanywa, afanyiwe send off mwanaume. Basi ni mfano mmoja wa namna ambayo tunapaswa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika furaha zetu. Yesu awepo, Mama Bikira awepo na kanisa liwepo. Hawakuhesabu kuwa ni hasara kumwalika Yesu, kumwalika Mama Bikira Maria na kualika wale mitume wanafunzi wake wawepo. Uwepo wao ulikuwa ni wa baraka. Ukiwa ndani ya kanisa unaweza ukapata aibu, lakini ikaishia chini chini. Maana kanisa ambalo lina utajiri au wa wengi wanaosali sala za kimya, wengine wakiwa kwenye magari, wengine wakiwa wanachunga ng'ombe, wengine wakiwa wanachunga mbuzi, wengine wakiwa gerezani wanasali, kama ambavyo Kardinali Nguyeni alitolea misa takatifu kiganjani mwake kwa muda wa miaka 13 akiwa gerezani. Uwepo wa Yesu na Maria na mitume umemwondolea aibu bwana na bibi harusi, maana walikuwa wameishiwa divai. Wageni wangewafikia namna gani? Wale waliochanga fedha zao kadi zile wangefikiri namna gani kwamba labda Basi wamefanya visivyo, fedha nyingine imeelekezwa kusiko kwenyewe, kwa sababu mama alikuwepo, kanisa lilikuwepo. Aibu ile haikutambuliwa na wengi, waliwafuta aibu. Lakini hata yule mkuu wa meza naye ambaye ndiye aliyekuwa anatakiwa kusimamia shughuli zote za harusi, aibu yake ilifunikwa, maana alipokuwa ameishiwa divai ilipatikana na akapewa sifa na pongezi ambazo hakuzistahili. Tumesikia kwamba kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakishakunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Je, ni yeye aliyekuwa ameweka ile divai njema? Si yeye, bali ni Yesu. Ndugu zangu wapendwa, kuna nyakati tunaweza tukachekwa tunapotembea na kuishi kwa imani. Tunaweza tukachekwa na wale tunaolingana nao kwa cheo, kwa kisomo, kwa mang'amuzi. Wanapoona tunaishi kwa kuongozwa na nyota ya imani, kama nyota ile iliyowaongoza wale mamajusi, wanaweza kutufikiria kama ni watu ambao tunapoteza muda, kwamba ni watu ambao tunaongozwa na tusichojua. Lakini tukiwa pamoja na Bwana, Bwana huficha aibu yetu, Bwana hutuongoza. Hata maji yakimwagika, dunia inaposema kwamba hayawezi kuzoleka, tukiwa ndani ya kanisa, ndani ya neema ya Mungu, pamoja na Yesu, pamoja na Mama Bikira Maria, aibu yetu, yani maji yetu yale yanayokuwa yamemwagika yanazoleka. Ndicho ambacho huyu mkuu wa meza amefanyiwa, ndicho ambacho hawa waliokuwa wamealikwa wamefanyiwa, ndicho ambacho na hawa bwana na bibi harusi wamefanyiwa. Je, nyumbani kwako unataka Mama Bikira Maria awe sehemu ya nyumba yako? Mwite mara nyingi, mwambie salamu Maria, usimuonee aibu. Haji kukufanya uwe fukara, anakuja kukutajirisha, anakuja kukupa neema, anakuja ukiwa umelala na uwezi kujilinda, yeye anakuja kukulinda. Mwite mara nyingi kwa maneno yale yale ambayo na Mungu aliyatumia kupitia malaika Gabrieli akamwambia salamu Maria. Sherehe hii ya Mama Bikira Maria ambayo ni Mama wa Rozari mwanzoni ilitambulikana kama sherehe ya Bikira Maria Mshindaji. Baadaye ikabadilishwa jina ikawa sherehe ya Bikira Maria wa Rozari. Mshindi kwa sababu katika vita ambayo ilikuwa inafanyika Lepanto ilitambuliwa kwamba ushindi umepatikana kwa sababu ya msaada wa Mama Bikira Maria na rozari zile ambazo walikuwa wanasali. Shetani hataki tusali rozari. Majirani hawataki tusali rozari. Kuna wakati na sisi tunaingia katika kishawishi hicho, tunaona aibu ya kusali rozari, ama tunasema leo sina muda wa kusali rozari. Sali rozari upate ushindi. Sali rozari roho za marehemu zilizoko toharani zipate ushindi. Ni wakati wa kusali rozari daima ili tuweze kupata neema duniani na baraka mbinguni. Paulo mtume anatushangaa kwamba na staajabu kwamba mmeacha neema ya Mungu haraka, kama ambavyo tulisikia katika somo la kwanza. Na staajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo.
Leo tutafakari kasi yetu ya kumwacha Mungu na kufanya asiyopenda, kasi yetu ya uzembe katika mambo ya kiroho, kasi yetu ya kutaka wafanye wengine na sisi tutakuja tu kumalizia. Kama mwishoni usipofika utamaliziaje? Kuna aliyekwambia kwamba hawa wafanye mwanzoni, wewe utamalizia mwishoni? Mwanzo ni wa Mungu na mwisho ni wa Mungu. Akikuruhusu wepo mwanzo, fanya na wewe pamoja na wengine yale ya mwanzo. Usiache kuambia kwamba kuacha kufanya mambo ya mwanzo ukasema mfanye sasa ninyi ya mwanzo, mimi nitamalizia baadaye. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na ni mwisho pia. Tumwombe Mama Bikira Maria atusaidie, atuombee ambaye ni mwombezi wetu, kama alivyoona mahitaji ya upungufu wa divai akamwambia mwanaye hawana divai. Yeye naye atuangalie kwa wema katika maisha yetu, kwa yale ambayo kanisa linayaona na kuyagundua, hata yale mengi ambayo kanisa kwa maana ya viongozi wetu hawawezi kuyaona wala kuyagundua. Yeye atusaidie ili tusimwache Kristo mapema, tusimwache upesi neema ile ambayo tulipokea. Tudumu daima katika matembezi kama Mama Bikira Maria ambaye mwenyewe alidumu daima mguu njiani kwenda kutoa huduma kwa binamu yake Elizabeti, tena kwa haraka, kwa sababu hakuwa na uhakika kama baadaye angeweza kupata nafasi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie pia tuwe Abrahamu. Kwa kubatizwa kwetu sisi tumekuwa baraka, tumekuwa watoto wa Mungu walioko duniani. Hawa waliokuwa wameshiriki katika harusi ya Kana, fikiri kicheko walichocheka, fikiri chia zile walizozifanya, maana chiazi hazifanywi mwanzo wa sherehe. Watu wakishakolea kolea ndio zinafanywa cheers. Sasa siku ile cheers zisinge kuwepo, maana ungekuwa glass haina chochote. Fikiri furaha ile walioipata wakati wanafanya cheers, ni furaha waliopewa na Kristo. Kwa hiyo kwao Kristo ambaye ni uzao mteule, mwana pekee wa Mungu, alikuwa kwao baraka. Mama Bikira kwao, Bikira Maria alikuwa kwao baraka, na kanisa zima lililokuwa linawakilishwa na mitume walikuwa kwao baraka. Ndio maana waliendelea kula na kunywa, kufanya cheers na kupeana zawadi na kubadilishana namba za simu. Nyakati zile hazikuwepo. Mwishoni huko mwisho wa sherehe. Tuwe kama Yesu kwa wengine, tuwe wa baraka. Tuwe kama Abrahamu kwa wengine, tuwe wa baraka. Tumeumbwa tulete baraka, nafuu, matumaini kwa wengine. Tusiwafinye kwa vyovyote, kwa mkono wetu au kwa maneno yetu, wakatamani kutoishi karibu nasi. Tuwasaidie kwa sala zetu, tuwe wa baraka kwao, kama ambavyo Abrahamu aliambiwa, wewe utakuwa wa baraka, na yule ambaye atakubariki nitambariki. Tubarikiane, tutakiane mema, ili tuendeleze furaha ile walioipata wale waliopata huduma ya Abrahamu, lakini furaha pia ile ambao walipata walioshiriki sherehe ile katika harusi ya Kana. Mama Maria, tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu sala.